Jumuisha maeneo kama mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Na vile vile teknolojia inajumuisha matumizi ya iPads, simu za kisasa yaani smartphones, kompyuta, runinga yaani TV screens, mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, mtandao wa internet na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndiyo maana ya teknolojia, na hakuna ambaye siku ya leo atakataa kwamba teknolojia haikui sambamba na kukua kwa watoto. Kwa hiyo kadri watoto wanavyokuwa ndivyo na teknolojia inavyokuwa. Kwa hiyo mtoto anazaliwa, anakuwa na hata anakuwa mtu mzima, ndivyo teknolojia navyo inapoenda pamoja na watoto.
Okay. Mm.
Kwa kifupi, Bahati, hiyo ndiyo maana ya teknolojia.
Okay.
Ndiyo,
Kwa faida pia ya msikilizaji, tunapozungumza teknolojia na mtoto tunakuwa tunamaanisha kitu gani sasa?
ndiyo, ndiyo. Leo hii tunataka kuhusianisha hii teknolojia, tunataka kuhusianisha teknolojia na watoto.
Mhm.
Tuna watoto katika jamii hii, lakini wakati huo huo tuna teknolojia. Je, kuna faida ya teknolojia kwa watoto hawa?
Ndio.
Je, kuna hasara za teknolojia kwa watoto hawa? Na je, tuwasaidiaje watoto ili teknolojia iwe faida zaidi kwao kuliko kuwa hasara kwao? Hiyo ndio maana tunapozungumzia teknolojia na watoto, tunataka kuonesha mahusiano yaliyopo kati ya teknolojia na watoto katika maisha yao ya kila siku, na hasa tunafundisha kipindi hiki au tunaendesha kipindi hiki ili tusaidie watoto wetu katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia, waende zaidi kwa faida, wawe upande wa faida zaidi kuliko upande hasara.
Kuliko hasara.
Ukumbuke kwamba tunatamani sana watoto wetu wakue na wafanikiwe. Sasa tusipotuchukua tahadhari za kuwasaidia kuepukana na madhara ya teknolojia, basi tunaweza tukapoteza watoto wetu kwa namna moja au nyingine.
Sawa.
Ndiyo.
Tujifunze kuhusiana na je, kuna faida yoyote ya teknolojia?
Bahati, kuna faida mbalimbali za teknolojia. Wakati natoa fasili au maana ya teknolojia, nilisema kwamba teknolojia ni ugunduzi na ubunifu wa vitu muhimu sana vinavyotatua matatizo na kurahisisha maisha. Kwa hiyo kwa ujumla, kuna matatizo, kuna changamoto, kuna maisha kwa ujumla. Kwa hiyo teknolojia imesaidia kugundua na kubuni vitu vinavyo tatua matatizo na kurahisisha maisha. Lakini labda tuhusianishe sasa moja kwa moja na watoto.
Ndio.
Teknolojia inamsaidia mtoto kuwa mbunifu na kuwa na uhuru wa kujieleza. Siku hizi tunawawekea watoto wakati mwingine hizi katuni, wanaona wale watoto wanavyoongea kwa uhuru, wanavyojibu maswali, wanavyowasiliana na wenzao.
Ndio.
Kwa hiyo ile inamfanya mtoto kuwa mbunifu, inamfanya mtoto kuwa mbunifu na uhuru wa kujieleza. Hata mtoto anapokuwa anatumia simu, anapokuwa anatumia mtoto simu, kuna vitu vingi anaanza kuvichunguza mle ndani, hiki naendaje, hiki naendaje. Kwa hiyo ile inamsaidia kuwa mbunifu. Lakini faida nyingine, ukumbuke kwamba kwa kutumia teknolojia tunaweza tukafanya mawasiliano mbalimbali na kujenga mahusiano mbalimbali. Ndio maana wakati mwingine kama mtoto amejua kupiga simu au kuandika message au kutumia mitandao hii ya kijamii, anaweza pia akajichanganya na kujenga mahusiano ya kijamii na watu wengine. Lakini vile vile tunatakiwa kuwa makini hapa, na nitaeleza baadaye wakati tunaendelea na kipindi hiki.
Mm.
Na kingine pia, wakati mwingine kuna changamoto ambazo mtoto anakumbana nazo. Unajua zamani, Bahati, tulizoea sana kufundishwa orodha.
Ya table.
Tebo, yaani tumezoea tebo, una kariri ya kwanza mpaka ya 12.
Mm. Na zote zinakaa kichwani.
Alafu wakati mwingine unaambiwa ufanye hesabu fulani.
Mm.
Sasa siku hizi hizi simu, hizi kompyuta, hizi iPads zina kama table mle ndani.
Kwa hiyo mtoto anachofanya harudii tena, harudi kichwani alichokariri, anakwenda moja kwa moja kwenye kompyuta, anakwenda moja kwa moja kwenye iPad au kwenye simu, anajumlisha mle mle ndani, anazidisha mle mle ndani.
Ndiyo.
Kwa hiyo anaokoa muda zaidi kuliko ambavyo angefanya. Unakumbuka zile hesabu za njia ndefu na njia fupi zile. Kwa hiyo anakwenda mle ndani, afanya haraka, anaokoa muda zaidi na vitu kama hivyo. Japo nitazungumzia baadaye madhara yake ya kufanya hivyo pia.
Madhara yake.
Ehe.
Sawa.
Lakini vile vile pia anaongeza pia unafikiri unajua siku hizi kwa mfano kuna watu ambao tukiwajenga watoto wetu kwenye teknolojia inaweza pia ikawa ni sehemu ya kuongeza moyo na nia ya ujasiriamali. Kama bahati ambavyo unafahamu sasa hivi kama hata teknolojia sasa hivi inatumika kama sehemu ya ujasiriamali. Kuna mtu anatengeneza labda kitu kwa kupitia ile teknolojia yake, unafanya mawasiliano au ananunua au anauza. Kwa hiyo wakati mwingine kwa watoto wengine imetumika kama sehemu ya ujasiriamali. Unaona katuni siku hizi zinauzwa, eh?
Ndiyo.
Umeona katuni zinauzwa, ehe.
Ndiyo.
Kuna kanuni mbalimbali zinatengenezwa zinauzwa kwa ajili ya watoto. Kuna modo mbalimbali zinatengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto kujifunza, kucheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine kwa kutumia teknolojia hii imekuwa ujasiriamali kwa watoto wenyewe, kwa sababu wanapata kujifunza biashara mbalimbali kupitia teknolojia na vitu kama hivyo. Lakini pia inasaidia kukuza na kujifunza na kuongeza maarifa. Kuna vitu vingi ambavyo wakati mwingine shuleni havipatikani. Kuna wakati mwingine notes hazipatikani, vitabu havipatikani, lakini mtoto anaweza akagoogle akaviona vitabu hivyo kupitia teknolojia.
Avipo akagoogle.
Lakini kiujumla teknolojia inamrahisishia mtoto kurahisisha changamoto na maisha kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kifupi, Bahati, naweza kusema hizo ndio faida za teknolojia, Bahati.
Asante sana Dr.
Ndio.
CRN. Msikilizaji wa 91.3 Dream FM.